Kaunti ya Nakuru, kundi la wanaoishi na ulemavu wanakutana kuhamasisha wanaoishi katika hali hiyo kujitokeza ili kusajiliwa kama wapiga kura. Mwandishi wetu Marian Nyambura anaungana nasi kutoka Nakuru atupashe mengi kuhusu walemavu na kujitokeza kwao katika kusajiliwa. Marian.
Naam, hakika swali ni kwa kweli kwamba Tume Huru na Uchaguzi IEBC kufikia hapo jana iliweza kutoa takwimu rasmi ikisema kuwa takriban Wakenya 800,000 wameweza kujisajili kuwa wapiga kura, ikifikia kwamba hii ni wiki moja tu imesalia kabla ya zoezi hili kukamilika tarehe 4 mwezi Novemba. Lakini moja kwa moja tu niweze kuzungumza na wale ambao wako kwenye hapa kuweza kuhamasisha Wakenya kuhusiana na swala hili zima, hususan walemavu, ikizingatiwa kuwa hii ni kundi tu ambayo pia ni muhimu katika zoezi hili zima la kuweza kujisajili. Pengine uweze kuanza na jina lako, uweze kutueleza ni vipi ambavyo mnaweza kuhamasisha wale ambao pia ni walemavu ambao wako pale nyumbani, ama ni jinsi gani tu ambavyo mnaweza kuwahamasisha?
Naitwa Emma Mbogwa, former nominated MCA hapa Nakuru. Jambo la kwanza ambalo tunafanya, tunatembelea vikundi ambazo tunaita Organizations for Persons with Disabilities ama ODPs, na pia vikundi za wachezaji kama hapa tuko na the Nakuru City Volleyball Team, na pia kwa vikundi zingine tofauti tofauti, yani mahali watu wanakutana kwa mikutano yao for different reasons. Tunaenda pale na tunajaribu kuongelesha. Kama kuna wale ambao hawajajisajili, tuna mipango ambayo tumepanga na IEBC. Tunaangalia the nearest IEBC officer on the ground na anakuja na hiyo kit yake, anaweza kusajili wale ambao hawajajisajili. Kwa sababu tunaona kwa by jana the chairperson Chebukati alisema namba iko chini sana, haiko imefika hata milioni 1 na ni kuelekea inaelekea kukamilika na target ilikuwa 6 million.
Labda uweze kutueleza kwa sasa kuna mchezo ambao unaendelea, mpira wa voliboli, pengine ni jinsi gani ambavyo timu kama hizi zinaweza kuzunguka ikizingatiwa kwamba bado mchezo bado unaendelea kote nchini, pengine wakizunguka kutoka maeneo fulani, kuna vile ambavyo wanaweza kuhamasisha wengine?
Yeah, kama hawa already wamebeba huo mzigo, wamesema wakienda pale mashinani na kwa vikundi vingine tofauti tofauti watenda na the same message kwenda kuwaambia importance ya kujisajili. Na tuko na slogan yetu tunasema "My vote my voice", ama kura yangu sauti yangu, kwa sababu kwa muda mrefu sana tunaona watu ambao wako na ulemavu ni kama tumetengwa, na tumesema hatutajitenga sisi wenyewe, tutafanya sauti yetu isikike through the ballot, na that's why tunasema ni vizuri tujisajili ndio tuweze kuexercise our voting rights under the Kenyan Constitution ya kupiga kura, kwa sababu hiyo ni right ya kila Mkenya.
Swala la mwisho, ikizingatiwa kwamba kuna zile changamoto ambazo zinajitokeza kwenye zoezi hili, pengine kwa wale ambao wanaishi na ulemavu, pengine ni changamoto zipi ambazo zinajitokeza ili kwamba hawezi kujitokeza kuweza kujisajili?
Zile zilikuwepo ni kama venue ambayo si accessible na language ambayo inatumika ama njia ile ya kucommunicate ambayo inatumika. Sometimes unapata kama wale ambao wako na ulemavu wa masikio, wale ambao wako na ulemavu wa masikio unapata hawawezi ku communicate vizuri, lakini tumewa encourage wale ambao ni interpreters wanaandamana na wao, lakini ndio bado tunasema ni muhimu wakisajiliwa wakiwa kwa vikundi, ndio kama ni interpreter akiwa mmoja atasaidia wale wote ambao wako pale. Pia mambo ya accessibility ya venues, tunaona kwamba IEBC wametusikiza, wamejaribu kuangalia venues ambazo ni accessible. Yes, yeah. Asante.
Naam, Babu ama Swale, kama ulivyosikia ni kwa kweli kwamba hamasisho bado inaendelea ikizingatiwa kwamba ni wiki moja tu kabla ya zoezi hili kuweza kukamilika, na kama unavyoona kwa sasa ni timu hii ya walemavu ambao kwa sasa inaendelea tu na zoezi hili. Kumbuka kwamba wamekuwa wakizunguka maeneo tofauti na wanasema kwamba wataendelea hadi pale zoezi hili litaweza kukamilika na kuwa walemavu pia wameweza kujitokeza kuweza kujisajili.